Kuona hiyo ndo summary ya performance ya Vodacom miaka 8 iliyopita in graphs, ambayo sasa nafikiri nimalizie slide ya mwisho kwa kuangalia baadhi ya metrics ambazo ni market metrics. Nafikiri tunachojua ni kwamba closing price ya Vodacom ni shilingi 750, na kwa hesabu za 2025 inakupa net asset value au NAV ya 409 per share. Sasa kwa kutumia closing price na hiyo net asset value ndio inakupa price to book ratio ya 1.9 na price to earning ratio ya 19.1 times. Sasa kwa hapa hapa, kabla sijaenda kwenye hizo ambazo nimezipaka rangi, price to earning ratio ya 19 kwenye soko letu la au kwenye emerging markets, kwa kweli PE ratio ya 19 iko on the high side. Kama nakumbuka tuliripoti Vodacom nini NMB na CRDB, CRDB iko 3.2, NMB alikuwa iko kwenye 4 point something. Kwa hiyo utaona ni umbali gani ambako hii 19 ipo based on hiyo closing price ya shilingi 770. Sasa hizo za price to ratio, to book ratio upande wa pili ambazo nimeziweka hapo, hizo nimebase kwenye labda zile pre-arranged deals, nikiassume kwamba ime trade kwa 450. Kama hiyo 450 ndio ingekuwa closing price, price to book ratio ingekuwa 1.1, na wakati price to earning ratio ingekuwa 11 times, ambayo iko on high side, lakini at least iko within the range ambayo ndo iko kwenye industry. Na sasa kwa sababu wametoa preliminary results, sikwenda mbele zaidi kufanya a deep valuation kuweza kupata intrinsic value mpaka atakapotoa sasa zile audited results zao, lakini kwa haraka haraka unaweza ukasema kwa preliminary results napata kama kuna asset based valuation ya 409, you can assume kwamba labda ilitakiwa kutrade close to this price ambayo ni NAV. Ila sasa kwa bahati mbaya NAV tunavyoitumia kwenye banking sector, tunavyoitumia kwa NICO, tunavyoitumia kwa Afriprise, nani Afriprise ni tofauti na ambavyo unaweza ukaitumia kwenye makampuni kama haya Vodacom, TBL, TCC. Kwa sababu gani? Kwa sababu sehemu kubwa ya assets za haya makampuni unakuta ziko kwenye fixed assets, plant and equipments ndio zimebeba mafiga makubwa, ambayo kwa mfano Vodacom upande wa assets zile plant properties and equipment ni almost 40% ya total assets. Sasa ukija kwa NMB, plant and equipment ni less than 0.1% ya total assets. Kwa hiyo interpretation ya NAV hii ambayo nimepresent hapa, naomba tusije tukaitafsiri kama tulivyokuwa tunazitafsiri za CRDB au za NMB au hata za wakina NICO au Afriprise.